Kweli itashinda kesho hivi tunavyoishi, kweli haihofu tisho wala nguvu za majeshi. La ukweli lina fisho, kweli ni kitu aushi. Kweli itashinda kesho kama leo haitoshi. Hayo ni maneno ya marehemu Shaban bin Robert, Mungu amlaze mahali pema peponi. Karibu katika Chanja, ukiwa na mimi maskini wa pesa, tajiri wa maneno, Malenga001. Kwa siku ya leo hapa Baraza Media Lab Mombasa, tukishirikiana na Semabox Mombasa, tunakaa na Felicia Solomon, bingwa wa masuala ya intellectual property. Tumekaa naye ili tuyachanje tuweze kuyaelewa, hususan wasanii. Sisi ndo mara nyingi pande hizo zinatupiga chenga. Kwa hivyo leo tumekuja tuvunjiwe vunjiwe, itafunwe. Sisi kazi yetu iwe ni kumeza tu. Karibuni kwenye Chanja. Karibu sana Felicia.
Asante, asante sana.
Nafurahi kukaa na wewe siku ya leo.
Hata pia mimi nimefurahi kwa mwaliko wako.
Nafikiri nikianza moja kwa moja, kuna kitu kishanipata mimi na kiliponipata nilikufikiria wewe. Kuna siku nilipigiwa simu na redio fulani. Nikaambiwa Bwana Malenga, nilipigiwa simu na mtu actually. Uko redio fulani? Nikamwambia mimi hapana, mimi niko nyumbani. Baada kama dakika 10 nikapigiwa simu na rafiki yangu mwingine, mwandishi pia yeye. Akaniambia mbona uko redio fulani na unasoma mashairi yangu? Nikamwambia kwanza mimi siko kwenye hiyo redio. Pili, mimi sisomi mashairi yako maana niko nyumbani. Akaniambia basi kama sio hivyo basi kuna mtu yuko redio fulani anajiita Malenga001 na huyo huyo mtu hivi tunavyoongea anayasoma mashairi yangu mimi akisema ni yake. Vitu viwili. Ametumia identity yangu kwenye hiyo redio, alafu ametumia mashairi ya mtu mwingine kwenye hiyo redio na iko live on air, na kipindi hicho tukiongea hiyo session iko live. Kwa hivyo sote mimi na wewe rafiki yangu yeye anaitwa Kuchengwa, yeye ni Malenga na mimi ni Malenga, tumejipata katika hiyo situation. Na nikakufikiria wewe, nikasema haya ni masuala mazima ya intellectual property. Jina la mtu hapo limechukuliwa, kazi ya mtu hapo imechukuliwa. Kwa hivyo tukianza tu hii intellectual property ambayo wasanii huwa tunaisikia ni nini?
Sasa intellectual property ni, sema kwa ufupi, ni vile ulivyotengeza na akili. So ni
Kazi yako ya kubuni mwenyewe.
Ambao yani kama tuseme shairi ulilitunga alafu ukaliandika ama ukali recite.
Naam.
Kwa hivyo lakini hata kwenye hiyo intellectual property law hizo ni IP mbili tofauti.
Mbili tofauti.
So kwa labda tukiangalia mfano wako, sababu ni mfano mzuri wa ku break down at least aina tatu ya intellectual property. Kwa hivyo intellectual property ni yale tuseme nini, ubunifu wako.
Kazi yote ambayo mtu ameibuni mwenyewe.
Yes, kutoka akilini na akaifanya ama akaiweka katika umbo ambalo watu wanaweza lisikia, wanaweza liona, kulishika ama kulihisi.
Kuliona ama kulishika. Pia kulihisi.
Kwa sababu kuna creation nyingine ambazo wa experience. Tuseme hata kama nyimbo, haya nyimbo unaisikia, lakini pia kuna nyimbo nyingine unahisi nyimbo inakugusa tuseme.
Inaamsha hisia.
So pia hiyo yani hiyo hivyo ndo hiyo intellectual property. Sasa zile sheria ambazo zinafanya inafanya kazi kama hizo ziwe na thamani ndo intellectual property law.
Ndo intellectual property law.
Sasa hapa Kenya kuna zile tuseme big headings, kuna copyright, kuna trademark. Hizo sana sana ziko katika kazi ya wasanii. Alafu kuna patent law ambao ile sheria inaitwa Industrial Properties Act. Hiyo sasa inahusika na haya nani intellectual property ya mambo ya viwanda, tuseme inventions, functionality things, process based, mashini.
Ndo patent.
Hizo sasa ndo patent. Na patent lazima iwe mpya dunia nzima, na pia watu ambao wako kwenye sekta ile wanafaa pia iwe si kitu ambacho wanaelewa kirahisi, pia wao lazima waseme kweli hii ni mpya. Na alafu tena pia lazima iwe za kutengezwa, iuzwe. So ukitengeza kama prototype, mfano mzuri ni ile Concorde. Concorde walitengeza, But it was so expensive nobody could make many. But that's not a good example. Good example in that lazima iwe inaweza kuchapishwa na itumike katika soko.
Itumike Kwingine.
So inaitwa industrial applicability. So hiyo ni patent, lakini hiyo sana sana iko kwenye sayansi, mambo ya sayansi na teknolojia, upande huo Hiyo na viwanda.
Na viwanda.
Lakini kwa wasanii tuseme kama wewe kitu kama gitaa ama wewe ni wacheza hizi musical instruments, waweza unda kitu cha ile kucheza gitaa kama ni mpya dunia nzima, waweza pata patent kwa kitu kama hicho, ama utengeze some knob in an instrument.
Kwa hivyo nikitengeza ala ambayo haijawahi kutokea, haijawahi kuwepo.
Hata si ala, ni kama tuseme si ala ambayo inapata hiyo protection, ni kitu katika hiyo ala, process ama kitu katika ile ala ambako ni kipya, kwa sababu ala yenyewe instrument si jambo jipya.
Ama hata tune.
Unajua lazima iwe mpya dunia nzima.
Kwa mfano kwenye gita kuna gita ya bass, alafu kuna gita ya sijui wanahitaji lakini ambayo sio bass. Kwa hivyo nikiunda gita nyingine ambayo ina tune tofauti ambaye haijawahi kuwepo.
Sasa ile patent utapata ni labda kwenye zile hizo knobs zile za kutighten, useme hii yangu labda inazungushwa aina hii ama knob yangu iko hivi, Ndo maana ina create a certain tension to produce this sound ambayo hii Haijakuweko mahali kwingine duniani.
Hizo strings. Iko hivi. Tofauti na hizi zingine.
Hiyo sasa ndo uta apply useme hii process hii mpya ni mimi nimeiunda, ama hichi kifaa hichi ni mimi ndo nimekitengeza kwanza, ndo sasa utapata patent. Kwa hivyo patent ni yani IP ya juu, hali ya juu kabisa, Na hiyo unapata miaka 20.
Ya juu sana.
Alafu kuna sasa hizo copyright ambazo sana sana sasa ndo wasanii wako hapo. Mashairi, mashairi yanaprotectiwa under maandishi, literary works. So hiyo ni maandishi, it could be articles, poetry, when you write the poetry. So kama huyo rafiki yako kama aliandika kwenye karatasi ama na kitabu ama aliandika mahali kokote, kama imeandikwa kama maandishi, kuna protection as literary work. Alafu kuna musical, kuna ingine sasa labda ameandika shairi alafu akaliimba, Akalitengezea, hata cha kukariri, kuna kukariri na kuna kuimba.
Akalikariri. Na Kughani.
So kuna ile kama amekariri, kuna ile zile melody kama ametengezea melody Kughani.
Yes, hiyo ni kughani.
So hiyo ana copyright yake, na copyright wapata automatic, ile tu ukitengeza tu ile tune nyumbani, utengeze tu, ukiitoa ile aighani tayari ako na copyright.
Ni automatic.
Si lazima uregister, si lazima ufanye kitu.
Lakini kuna ushahidi gani? Kuna ushahidi gani nimeandika shairi nilighani, pengine halijawahi kughaniwa kwa jinsi ambavyo mi nimelighani? Umesema ni automatic copyright.
Automatic vile wewe umelighani.
Akitokea mwingine pengine na sauti nzuri zaidi yangu akalighani vile vile nilivyoghani mimi. Wajua kughani ni hapo kwa hapo. Aseme wewe umeghani leo, mi nilighani miaka 5 iliyopita. Ushahidi hapo uko wapi kwamba mimi au yeye ndo alighani wa kwanza?
Si wewe uliliandika. Kwa hivyo wewe na ile copyright yako ya maandishi ya lile shairi Una copyright pale.
Ya shairi.
Copyright ni yani, unajua swali lingine ni hii copyright ni nini? Copyright ni kama haki zako
za kumiliki.
Za kipesa, hata kumiliki, unazimiliki, lakini iko mara mbili. Kuna haki yako ya inaitwa nini, ya kipesa, zile rights, economic rights ambazo wapewa. Sasa copyright inakupatia certain economic rights over even your written poem. One of them is right to control public performance, ambao ni hiyo kughani. So kama umeandika shairi ni lako, wewe ughani kivyako, utapata sasa copyright nyingine tofauti ya vile wewe ya Vile ulivyoligani wewe.
Nimelighani.
Mimi nije nilighani, nitapata copyright ya ile yangu, Lakini kama hukunipa ruhusa, then nime infringe copyright yako.
Ughani wako.
Kwa sababu kweli ile niliyotengeza mimi niko na copyright yake, lakini wewe kama hukunipa ruhusa, then kuna breach. Kwa hivyo wewe waweza kuja useme nime infringe rights zako.
Sasa kwa mfano, I've written a poem and I've recited it.
Another different person comes and takes the same poem and recites it in their own way.
Yes.
I have a copyright because I've written it and I have recited it.
Yes.
They also have a copyright because they have recited it in their own way.
Yes. In fact, hiyo inaitwa derivative works.
Na ni kazi yangu mimi.
Hizo zina terminology, hizo zinaitwa derivative works. But your copyright over your poem, you have a right to control the creation of derivative works. So utamshtaki for copyright infringement, lakini ile aliyotengeza yeye ana copyright yake, lakini sasa ni ile tu it infringed your rights.
Ni tofauti. It infringed my right.
Yes. So now, because you have copyright, you can now make claims against that person for infringement, whether it's they pay you damages, they account for any profits they made, or compensation, etc. So unaona kama haya, tuendelea na mfano wako.
Na mfano.
So hiyo copyright, kuna hiyo maandishi, kuna nani, muziki. So musical, ambao musical pia iko mara tatu, kuna lyrics, kuna melody, alafu sasa kuna performance ambao anyway, but performance wapata a different right, lakini if somebody performs, there's a performance right.
Melody.
Hii lyrics and melody, mtu aende sasa studio akarekod, sasa hiyo inakuwa sound recording, pia ni copyright yake tofauti ambao nita explain sasa hivi.
Ni copyright.
So kuna hizo za copyright over musical works, alafu kuna copyright over sasa artistic works. Hizo sasa ni hii mambo ya kupaint, kuchora, kutengeza hizi masanamu, hizi metal works, all those things. Photography is under artistic works, but not videography. Videography inakuwa captured as an audiovisual rights, yeah. Kwa sababu ile una combine pictures and sounds, so iko under audiovisual, but photographs and anything, most any the pottery, most of these things that are aesthetically beautiful, they fall under artistic works. So even those ones, you have a set of rights, copyrights over it.
Na kwa mfano kama under artistic works, tunakuchora hina sisi.
Yes.
Yale maua.
Artistic work.
Ile pia ni under artistic work.
Artistic
Mtu anaweza i-copyright.
Automatic. Akishachora tu ako na a right.
Kama ninamchora Felicia maua haya ya hina, mchoraji mwingine wa hina akichora, Yale ni maua yangu mimi.
Akikopi. Akikukopi, eh. Ama achore kivake, lakini achukue hii idea yako, si idea, pole. Si idea, na nita explain kwa nini hiyo idea expression.
Si idea,
Lakini akikopi, hata kama ataeka kivake kidogo, lakini design ni hii yako, alafu ameongeza ongeza maua yake tofauti, bado waweza sema that's a substantial copying of the work, lakini iko automatic.
Nakshi nakshi zake tofauti. Ameongeza,
Na watu wa hina, wajua hata hizi tiles, tuseme waweza chora mtu mkono, sasa ile ni ile value addition ya hawa watu ambao wanachora, waweza chora, upige picha, wauze hata hizi prints. Mtu akitoa kwenye mkono aende akaitie kwenye tiles, that
Bado ni kazi yako.
huyu ni yake, anafaa license ile. Ikitolewa iwekwe kwenye labda material, hiyo ni Anafaa peane license.
Ya t-shirt.
Kama ni t-shirt nini, anafaa peane license. So hizo artistic works ziko hata Tattoos, all of them artistic works.
Artistic works.
Yeah.
Kwa hivyo tattoo pia nikimchora mtu, mtu aone na yeye aende akachorwe, mimi nina haki kama niliyechora kumshtaki yule aliyemchora yule mwingine.
Lakini sasa hiyo ya picha, ukisema hiyo ya picha, lakini ukichora sura ya mtu yaongeza tena another thing inaitwa image rights. Tuseme nikuchore, nikuweke hapa. In fact kuna kesi, I think ilikuwa, is it America ama UK, where kuna mtu alikuwa amechora one of these super, their idols, you know, kule they have idols.
Idol.
So someone tattooed and the artist sued and said, "You have infringed my image rights." Sasa image rights is more on your data privacy rights, zile ambazo they're protected na constitution. Under the constitution you have a right to protection of your privacy, which the courts have said includes paka Maumbile yako, sura, mkono, kama tuseme kisogo, kisogo ni huku, kisogo kiko kimeumbwa tofauti, mtu akiona anajua, "Ah, yule na mtu fulani."
Your image.
Pia hiyo mtu akichukua hiyo Waweza enda ukasema they've infringed my privacy.
Hapo hapo, Felicia, nafikiri umekuja pazuri sana.
Hizo under personality rights.
Kipindi kile cha maandamano, Gen Z uprising, kulikuwa na silhouette images ambazo zilikuwa zinachorwa, ambazo ukiziangalia zina mfanano na the image ya rais. Zilikuwa na mfanano kwa sababu ni silhouette, sio yeye. Kwa hivyo rais alikuwa na haki ya kuwashtaki watu kama wale kwamba wametumia image yake, even then ni silhouette, si picha yake, lakini ukiangalia kuna mfanano, na again mfanano yaweza kuwa ni yeye ama si yeye.
Ama si. Sasa kuna other principles of law regarding high profile of famous people, like famous politicians to be specific. Wachana na artists, those ones they can claim personality rights. Lakini wanasema kama wewe ni kiongozi, you are a public figure, then to a certain extent you acknowledge you must live with a certain kind of people will criticize you. Lazima kuna space for criticism, parody, nini. Yeah, but I think to some level, kuna watu wengine walikuwa wameenda beyond, wanachora picha alafu na kama bullet. Hiyo sasa, it was bordering on treasonous. So pia 'cause ile Na a constitutional right, the constitution says some of them can be limited, but they must be limited by another law.
Ina mipaka yake.
So again, all of these things, they have to be balanced. Lakini public figures, there are legal principles that say because they are public figures, then they are open to criticism to some extent.
You're open.
Yeah. So they can't claim full privacy, yeah, because of the nature of their status.
Ah, okay. Turudi hapa kwa hii story yangu. Huyu alitumia jina langu Malenga 001.
Oh, Sasa hiyo ni trademark, lakini kuna mmoja katika mfano wako iko bado kwenye copyright. Wasema kuna mtu alikuwa analikariri lile shairi kwa radio station nyingine. So hiyo sasa kukariri ama hiyo kugani ni public performance ambayo hizo zinaitwa neighboring rights. So the main copyrights ni hiyo literary, musical na artistic. Alafu kuna sasa neighboring rights, which are rights that have components of these three. So hiyo public performance, they were rather performing, they were performing a written work. Yeah, so hiyo it falls under their performance rights, na wako na mpaka collective management organization na hiyo PAVRISK. Right, so hii kuna performers rights which protect performers, ambao ni hiyo when you perform, hata wale musicians, you don't need to write a song, waweza pelekwa studio, una sauti nzuri, upewe nyimbo uimbe.
Uimbe.
So when they sing it, they acquire performers rights. Actors, performers rights. Who else? Anyway, performance of other works, you have performance rights.
Performance rights.
Alafu kuna hizo sound recording, nimesema ukienda studio now to record, when you affix or you mix different components into a fixed sound recording, pia kuna hiyo sound recording. Then kuna broadcasts na audiovisual works ambazo sasa ndo film, that's where film falls, yeah.
Audiovisual,
Alafu sasa kwa lile jina lako sasa, that's another area of IP, inaitwa trademarks.
Trademark.
So under trademarks is where now the protection is for the name or the signs or the symbols that you use to be identified to your services or your goods, to differentiate you from somebody else.
From other people. Yeah.
So kama wewe waitwa Malenga 001, alafu mtu aje atumie hilo hilo jina, ana infringe on your name.
My right.
It's almost like you can say anajaribu kujifananisha na wewe, probably to ride on your goodwill.
Kujifananisha na mimi.
Ndo watu sasa wamfuate na hata si yeye. Lakini sasa trademark, unlike copyright, una copyright nakwambia ni automatic. Registration ni just to record your copyright. For trademarks, you actually have to register a trademark for you to acquire trademark rights. So hiyo Malenga 001, you should register a trademark if you haven't already. I hope you have.
I haven't.
You should. So register, kama if your name is what is the product, or this is where you're building goodwill around your business, the best starting point is register trademark and then start tracking.
All the revenues or income that are coming
that are aligned to
for this name, so that the day you sasa, it will be updating your rate card, it will be updating many things. It have books, you can write the right things, it is here. So your trademark, yeah, what he was doing, if you don't have a trademark registration, kwa sababu you have to register to obtain a trademark so that you can say somebody is infringing on your trademark. But if you don't have a registration, still waweza, you can challenge somebody like that. Kuna a common law principle called passing off. Passing off is where you say someone has made theirs so similar to mine with the intention of confusing that market and selling off their services as yours. Yeah, but ile sasa you have to take this person to court and then you have to prove that yes, they did it in like the motive was there, the confusion was there, and that you suffered damages.
Na kuna kushabihiana.
And like trademark infringement, your case ni kucompare. Unasema, "This is my trademark registration. Hii ndo wanatumia. It's very similar." You say there was an infringement.
Kwa hivyo kama zile Nike, Nika.
So it's easy. Eh, najua Nike wako nayo, so hii watasema tu huyu. Na in fact, but trademark, another important thing na trademark is you register it for specific goods na services. Huendi kusema Nike kila kitu mpaka mastove ama gas cooker, sijui rangi, no. Ni ile Nike most likely wameka on clothes, on shoes, on bags, on hizo apparel.
On clothes. Kwa hivyo mtu akifungua Nike maziwa.
Wajua sasa Nike kuna principle pia kwenye Trademark Act inaitwa well known marks, ambao where the argument is that these marks are so well known around the world that anybody trying to use that mark anywhere in any class is violating the mark. Now later they don't even need to register here if you're that well known. Yeah. Lakini for tuseme Malenga, you can say, "I will register mine in entertainment services." Somebody else, tuseme kama nini sasa, if you wanted to now produce merchandise, you'll now register it under the class for clothes and apparel, hivyo hivyo. So you have to choose, yeah, which classes you're going to register with. You can select as many classes as possible, but ile registration fee ndo will vary depending on how many classes.
Ah, the more the classes, the more the fee.
Yes, the more the fee, yes.
Na once I've trademarked my name, Malenga 001, is it something I renew ama niki trademark nime trademark?
Yes. You renew. Oh yeah, protection you get for 10 years. Alafu you can renew it for as long as you want, every 10 years.
Yeah, you want.
Eh. So maybe best if you want, I mean, if you're building a brand for future generations, then maybe best ni uitie kwenye kampuni or a structure that has perpetual succession ambao haifi kama vile sisi binadamu, at some point we will go the way of the world.
Tukizungumza umeraise another point ambayo huwa inaleta shida pia.
Yes.
Nyimbo ni mali ya nani? Mara nyingi huwa kuna hiyo maana, kuna yule ambaye aliandika nyimbo wa kwanza, kuna producer ambaye alitengeza beat, kuna aliyeimba.
Ehe.
Hii nyimbo inashutiwa video, a music video inatoka, it hits 100 million views on YouTube.
Mtu wa video. Eh.
Who is the owner of that song?
The song. Sasa music, there are many different owners, there are many different copyrights hapo kwa what you have described. So wa kwanza aliandika maneno ya hiyo nyimbo, huyo au hiyo sasa hao wanaitwa composers or the lyricist. That's a category ya copyright by itself. There's someone, whoever wrote the lyrics has copyright over the lyrics. Sometimes in Kenya, most times ni mtu ataandika lyrics na yeye ndo atatengeza melody for the song. So in that case, huyo mtu huyo huyo ako na copyright ya pili over the melody.
The melody.
But if it's somebody else, hiyo melody is the tune. If kama ni mtu mwingine ndo aliitolea tune, then huyo mtu mwingine ndo first owner of the tune. Kama hizi nyingine huwa naona people are very advanced, they go and do musical scores. If that's a different person, pia kuna yeye atapata copyright over the score. Alafu wakaenda studio, kama bado ni yeye aliimba, ana copyright nyingine ya nne over the performance. Lakini if somebody else sings the song, then that person has performance rights over the song.
But kuna hiyo sound recording, that master that is created when they record it, the master, what our Copyright Act says is the person who makes arrangements for that sound recording, essentially the person who pays for the studio or the mastering of the song, yeye ndo deemed the producer, and the producer owns the masters, the copyright in the masters.
Mmiliki.
So kama we ni msanii, which is most cases na emerging artist, alikwenda studio akalipa, yeye na producer wakasikizana, mi nitalipa, nitakufanyia master, uchukue uende zako. So in that case, kama umeilipia, then pia huyo msanii anakuwa producer. Once they finish paying, the copyright is theirs unless they agree otherwise na producer. Many times, for tuseme hip hop artists, and this is very common abroad, the producer, kuna ule beat producer ambaye almost yeye pia ana create like a tune or a certain beat, hiyo beat which defines the song. Huyo kama their creativity is original to that level, they might also join the composers list and the owners of the tune. So sometimes, especially hip hop, producer anaweza kuwa hapo. Lakini huku if you pay studio time, unless there's an agreement, different agreement with the producer, ukilipa, if that was the agreement, you own the sound recording, which is the master. What else? Kuna mtu akashoot video. Hii video also for film, because that's an audiovisual. By default, the Copyright Act says the person who makes arrangement for the film production also is the first copyright owner or is deemed to be the owner.
For the film.
So it depends. If somebody else has made arrangements and paid for the video, then they own the copyright. But kama ni msanii alipatana na videographer, wakasikizana fee, akashoot, akalipa, then pia there's a deemed assignment of the copyright over the video to the artist. But haya yote, all these things is kama watu wana dispute, videographer ameshaandikia YouTube, akaambia YouTube, "Somebody is infringing on my video, that's my video, I didn't give permission." YouTube would have already brought down the video by the time uanze kusema, "Oh, tulilipa, sijui nini." YouTube unaweza anza kutuma M-Pesa messages, but then it might take too long for them to understand what was the arrangement. So it is always best, andikeni, andikisheni kitu, kila mtu asign, aseme hii nakulipa hivi, copyright ni yangu, signed artist, signed videographer or something like that. Like, right, just contract. Oral contracts are also contracts. Kama hamtaki kuandika, chukua simu, record the agreement between the two of you. We sema jina lako and your ID, tell the other party, say your name and your ID, and then state the terms, say, "Everybody, we have agreed." At least with a recording like that, you can prove what was agreed. Yeah, so it's important to document everything. Yeah.
Oral agreement has to be recorded. Hakuna gentleman's agreement.
You can have gentleman. Now, if you come to, now you're in a dispute, you're fighting and saying we agreed. It means you have to prove there was an agreement.
That you agree.
Now, if it was only the two of you, it can be very difficult.
Hakuna shahidi.
Sasa utaanza kutoa ma message anyway, lakini under contract, wajua ukionyesha there was a transfer of money, that can be one of the evidence to show we agreed it was commissioned work.
There was a transaction.
Yeah. So at the very least, basi ukifanya hizo maoral, lipa na M-Pesa or something where you have a payment reference which you can show. Yeah.
Still, I think mimi na a lot of examples.
Yes.
On Facebook, I've created personas. People that follow me on Facebook wanajua character inaitwa Babu wa Feri. It's a character I created. I write short stories and then I hashtag Babu wa Feri. And people follow it. Iko na yani mpaka following yake. Kuna nyingine inaitwa Dada Jirani, iko na following yake. So huko huko kwa Facebook pengine ama kwa Instagram ama kokote, mtu mwingine yeyote akitumia Babu wa Feri hashtag ama Dada Jirani hashtag, watu wanaiassociate na mimi. So naweza kutrademark hashtag ama na copyright hashtag. How do I go about that ili mtu akitumia Dada Jirani na Babu wa Feri anakuwa ameinfringe?
Kwenye trademark, You can get a trademark if you show, wajua the purpose of the trademark, vile nimekuambia, is to distinguish your goods and or services from those of another person. So if you can demonstrate hili jina Babu wa Feri, I am using it as my trade name to sell perhaps funny stories or some life experiences shared from a old man's perspective, then yes. Lakini hilo jina Babu wa Feri, it's generic kwa sababu yani hiyo the word inaitwa ni generic kwa sababu yamaanisha kile kitu ambacho ni hiyo, ni maneno, ni majina ya Kiswahili na yanamaanisha hiyo, yani ni babu, ni mtu mzee na labda yuko pale feri.
Yuko Pale feri.
So majina kama hayo kwenye trademark pia haliko strong kwa sababu trademark, if you, hiyo inasema is like you want to take away ordinary language, because unajua trademark gives you exclusive right to use the name. So trademark kama hiyo hata wakikubalia uregister, watakuambia ufanye kitu kinaitwa disclaimer. You'll have to disclaim those Kiswahili names. So utaambiwa disclaim babu, disclaim wa, disclaim feri. So it's a weak one. Mtu mwingine anaweza enda aandike Babu wa Feri in a different way, aitie logo, afanye nini, aweke. Lakini sasa hiyo Babu wa Feri pia waweza sema this is also like an artistic expression, like sasa words, an artistic expression of words, and you argue that I have copyright over these words appearing in this way. So now, because for copyright mostly it's about expression of that idea, so you can also argue both. Lakini on social media platforms kama hiyo, saa zingine, well, yes, hizi arguments za IP, they are useful to use, but sometimes the most prudent thing to do is to verify those accounts so that the platform will block anybody else from registering something similar to yours. Yeah.
Oh, okay. Tumezungumzia contracts pia.
Yes.
Mara nyingi mwenye kutoa contract, especially kwa wasanii, ni yule ambaye amekupa kazi. Mara nyingi utaitwa uambie, "Bwana Malenga, kuna show ama kuna film ama kuna movie tunataka ufanye, contract ndo hii." Mimi kama Malenga001 naweza kuwa na separate contract yangu kando na rate card, contract yangu tu ambayo nyi mkinipa yenu na mi nawapa yangu. You agree, I agree to your terms, you agree to mine separately, kando na kuwa in one contract, ama they have to be in one contract?
It's good for it to be in one contract because most contracts huwa huko chini ziko na clause inasema "This agreement supersedes all others," which means whichever contract has that clause will supersede the other one.
Ina supersede The other one.
Yeah. So but ni muhimu naona msanii mwenyewe awe na standard contract yake, ndo akiitwa tu msikizane bei, you send your contract first so that they review yours and maybe waongeze what they want to do. But if you're dealing maybe with bigger corporates, they might insist on sending you their standard contract, which is okay. Utai review, making sure that all your things are reflected here.
Ziko pale ndani.
Yeah.
Lengine ambalo huwa liko pia na ni kwa wasanii ni legal language ama language ambayo sio no, iko in very fine print. So how do we go about it? Wasanii wengi hawana hiyo knowledge na pia hawana people managing them. So mara nyingi hizi normal things ziko clear, lakini kama hiyo, in fact what you said is very important, all this agreement supersedes all other agreements.
Huwa Inaitwa hiyo clause inaitwa, most likely the title is entire agreement. The clause is titled entire agreement. Hiyo ndo huwa inasema this one
Most of the time iko chini kule. So Tumepeana contracts, mi nimesoma, nimepitia, naona imeniridhisha, lakini kuna something very small ni but haiko hapa kwa contract, lakini ningeomba hiyo siku muniekee gari.
zinaitwa boilerplate clauses. Mwisho.
Ah, sawa, gari gari.
Hey, make sure it's in the contract.
Make sure it is there, no matter how small.
No matter how small. Anything that, if, yani, protect yourself. The thing is, if they are okay with it, they should not have a problem Including it up.
Kuiweka hapo.
Na I think most times it's important to insist, na hata tuseme they ignore you, write an email. As soon as you have a conversation wakubali, just write an email and say, "As agreed on our telephone conversation at 10:05 a.m.
As agreed.
on this date, you will provide a car or two cars." And the cars will come at 8 a.m. Ndo wajua saa zingine mtu asema sawa, alafu gari ije saa 8.
Ije saa 8.
And you were meant to do whatever you needed at noon. Sasa zije saa 8, ulikuwa ufanye kitu saa 6, tuseme uendelee ushoot saa 6 because you had booked cameras for 2 hours, uifanye magari yasiweko. When you deliver that deliverable, watakwambia, "Oh, but you said you will put cars here, why are there no cars?" Now they want, tuseme kama ni zile contracts ziko na things called risks, they've written for you specifications for maybe this advertisement you are doing for them. When there's no car, they'll say our specification needed there to be a car. So if you deliver something without a car, you've breached. They'll probably hold part of the money. So yeah, so it's important to include and to be as specific as possible in your contract.
In your contract.
Na usiogope, you're the artist. Like once you're in, you're probably in. Especially if they called you, they looked for you, then don't be afraid to. Na hata kama ukishindwa kusema kwenye simu, say it in an email, say it maybe on WhatsApp, because the WhatsApp you can archive.
You can just ensure you said and you recorded.
Yeah. Have that conversation recorded somewhere.
Itakusaidia.
Lakini on that contract question, maybe because this is to help artists, most contracts, check the parties, make sure kila mtu hapo indicated as the party is able to sign. If it's a company, down there you want a director of this company to be the signatory. Kama ni county, you want the chief officer to be the signatory. If it's a parastatal, MD. Kama ni ministry, principal secretary. Just check everyone is authorized.
What you mean is ensure the most senior ndo amesign ama the one responsible?
The one with the authority.
With the authority.
Unaona watu wengi wamekoniwa tu na macon artists, especially counties, because most people, you really don't know who is the signatory for a county. It's the chief officers. So ukiona mtu amesign anajiita finance manager, wajua ina kiti kama hii ni ofisi ya maana, finance yuaweza, lakini a finance manager does not bind a department of the counties. It has to be the chief officer.
So kuna title na kuna authority. Naweza kuwa nimeitwa na county government of X as Malenga001 nikaperform. Nimepewa contract.
Umeitwa na communications manager.
Lakini nimeitwa na communications manager, office of X.
Yes. Hata communications manager, office of the governor.
He does not hold the authority.
That one cannot sign.
Atasign, lakini that contract is not binding because yeye hana authority.
Yes. So ukipeleka huko finance now to claim your money and be like, "Who signed here? We didn't give you this contract." So now you see, unaanza kutafuta, utapata huyo mtu hata hayuko hapo kwa hiyo kaunti sasa. Ndo una discover kwamba, ah, huyu yuko tu hapa. Si mtu wa hapa. Sasa na saa hiyo maybe you borrowed to deliver. Now that's how many people have gotten into trouble. Yeah. So make sure hiyo, and then of course check the scope of services. What are you being contracted to provide? Be as detailed as possible. Make sure everything that you're supposed to do is properly indicated so that wewe unajua ni hii, wao wanajua ni hiyo, because pia saa zingine wanaweza kuongezea majukumu hapo ambayo hamkuongea, na hata uanze kusema, "Oh, hatukuongea," watasema, "Ah, no, no, but hii si ni normal inakuja na hii." Hutaki scenario kama hizo, especially if that addition is costing you more money and more time. For artists also, where you have to umtumie client angalie, approve ama kupatie comments, urudi ufanye tena, it's always good kusema, "This contract allows two reverts. After that, I reserve the right to charge extra," something like that, especially kama wanaongeza something different ama something that wasn't discussed. It's good hata yani try and hata kama haiko, propose it, wakatae, but at least wajue, you make them aware that you're counting how many reverts you're getting. Of course, check each party's duties, the payment clause, which everybody loves. Check the money is okay. Check The VAT provisions. Kama kuna withholding, check all of those.
Withholding.
Who is paying the taxes? Is it coming? Is that amount net or gross?
Gross.
So that you are aware how much money. Ensure you've provided your proper payment details. There is a timeline within which payments come in. How do you invoice? When should the payments come in? After how many days from when the invoice is given? Kuna some terminologies, tuseme licensing. Licensing ni wapeana ruhusa creation yako itumiwe. Maybe umepeana perhaps geography, scope, geography. Use this in Mombasa, use this in Kenya, use this in East Africa. Limit time for how long? Use this for a 1 month campaign or for 1 week campaign or for a whole year, whatever it is. And then there is assignment. Assignment, the legal terminology is that it's almost, assignment means you are giving me your rights completely so that I step into your shoes. So when you see assignments in the clause, note that that means you're giving them those rights completely. A license, you keep your ownership, but you're giving them the right to use. Yeah. And then, of course, angalia easy words kama non-revocable, worldwide, royalty-free, licenses, etc. Non-revocable means you cannot come back and revoke it. Royalty-free means they don't have to pay you. Worldwide means you are giving them the rights in the entire world. So such terminologies, be careful with them.
Felicia, I know hii knowledge yote umepeana hapa, you have a program yenye unasaidia nayo wasanii.
Yes.
Please tell us about SKB and how can artists join?
Yes. So Sanaa Kama Biashara is a tuite workforce development program, but specifically for creatives. So, there's a lot of work to empower the youth, to help them to create employment opportunities. So similar, but for us, we are focused on creatives themselves. So what we essentially do, tuko na, the face, what most people see out here, ambayo ni kuna our community, like our community platform, which is tunaita Street Halisi. That one we go around different neighborhoods to create street events so that we can invite the public, any artists out there, to just come to have an opportunity to showcase their talent. For us, we also use it to scout talents because the other pillar that we have is an incubator, sasa for creatives. So once we find promising artists, we also have like a batch of 10. We have like a rolling 10 so that hawa sasa we are giving them more focused attention, which is, what I was teaching here, legal support, business skilling, marketing, technical skilling. Saizi tuko na performing artists, so we have some coaches ambao they are also artists. They're able to also help them with their artistic skills as well so that they can improve. Kwa sababu even as we're saying, we want you to be, the creative wants to be a creative full time and earn from their talent. People also appreciate quality. So their quality has to keep improving. So we have that.
Improving.
And then also we deliberately create showcase platforms for them. Sasa hiyo, wacha ile ya street. Hawa, when we do a street show, we take these ones, they have a segment in the street, which helps them also with building a fan base all over, because you need for art, you have to give the client I experience ndo amue, I like, I will follow this person. So these people, the artists in the incubator, we put them on the street events as well. Alafu pia we create like nice shows. We have a different separate show that happens monthly where now these artists in the incubator perform. And mostly here sasa now we know there's more training, there's pricing training, how do you price events, how do you, so they also, like that one is properly business because the aim is to transform them from this informal way they were operating to now like a journey to formalization and to sustainable income from their talents. So It's an incubation.
So it's an incubation. For how long?
For 8 months.
8 months.
Yes. Yeah.
How do they join? Do you put out an application?
No.
Or it's through the scouting?
We don't. It's through the scouting. Yeah. Yeah. So now we have, when we started in 2023, we had a call out.
But then sasa, so saizi we have transformed into a rolling basis because we saw ile inaitwa nini, institutional memory, like when you find other artists, any artist anaenda until they are stable, they're on their feet, and they go out and they pursue their own things. And those ones now, they remain in our alumni. So when we have to say, because people know we have artists, some people come, they say, "Oh, we are looking for artists," we're able to recommend those in the alumni. Alafu wale ambao bado they are work in progress, when new ones come, it's easier to teach or to even coach, because now their peers are there also coaching them as well. Yeah. So kuna hiyo, and then now there is, of course, we are now moving more into, what's it called? We now properly need to fundraise. All of these things cost a lot. The problem when you succeed, so I know there's also a demand to be better.
Yeah, to replicate.
So now we're also trying to think of how do we also just monetize what we, I don't even know, to generate income or to fundraise. So we're trying to explore different ways to make the program better. Yeah. And then, of course, we have this legal education that mostly we do online, but as individuals. So you'll see kuna yangu. I have a TikTok channel. I am also on Instagram soon. And we will see whether we can partner, maybe go on YouTube so that this knowledge, as many creatives as possible can have it, because that's actually how we started. We started out as wanting to provide this kind of legal training for artists, just to fill the knowledge gap. So that one we are doing it, and we found it has greater reach when we do that bit online. So we also are big online, and also Sanaa Kama Biashara, we also carry videos there. We have many more lawyers. And sasa Sanaa Kama Biashara, because it's not a law firm, it is able to have many different speakers speaking on different things that affect creatives, all aimed at improving how creatives run their businesses.
Wow, quite an informative episode, I'd say.
You can check out our website, www.sanaakamabiashara.com.
Yes. www.sanaakamabiashara.com. You get into that website and see more how you can get to benefit yourself as an artist. Lakini kwa leo tumezungumzia copyright, tumezungumzia trademark, tumezungumzia contracts, lakini pia tumegusia issue ya patent. I know ni mengi, hatuwezi kuyamaliza yote kwa kikao kimoja, lakini tumepiga hatua. Na kama alivyosema mwenyewe Felicia, you'll be seeing more of this, of course. Kuna mpango mzuri anajaribu kuweka pamoja with the partnership with Semabox Mombasa. Haitakuwa tu episode moja, itakuwa ni mwendelezo. Asante sana kwa ku tune in katika Chanja. Matarajio yetu kwamba umejifunza mengi. Endelea kutufuatilia. Karibu sana pia Baraza Media Lab Mombasa, home for creatives, home for storytellers, home for media personalities. Umekuwa na mimi maskini wa pesa, tajiri wa maneno, Malenga001.